Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Thumma tamathala biabyatin, kisha akamithilisha, yani akanukuu beti za ushairi za mtu mmoja anaitwa Limani bin Aus. Namba moja chini anamtaja Maani bin Aus ni nani? Anasema Maani bin Aus ni shairun mukhadramun, ni mshairi aliyeishi enzi mbili, enzi za ujahilia na enzi za Uislamu. Anayajua mambo ya zama za ujahilia na zama za Uislamu. Min Bani Muzaina, katika ukoo wa Bani Muzaina Almuzani. Yaqulu fiha, mshairi huyo anasema kwenye beti hizi, na yeye akazinukuu kwa kuona kuwa maana ya beti hizi inamhusu na yeye pia. Zinasema: la amruka ma ahwaitu kaffi liribatin wala hamalatni nahwa fahishatin rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani ra'yi alaiha wala aqli wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat fatan qabli. Anawalizikia na lamu na yeye mwisho li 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 li, eh? Anasema la amruka, naapa kwa umri wako, ma ahwaitu kaffi liribatin, sijauporomosha mkono wangu kwa shaka. Yani huu mkono wangu sijaupeleka mahala popote nikautia mahala pana shaka kwamba labda kitu hicho cha wizi, cha utata au jambo hilo si halali. Sijawahi kuuporomosha mkono wangu kwa shaka kuingia kwenye jambo lolote lenye utata, mkono wangu sijaupeleka huko. Ndio ile riba, la raiba fihi, hakuna utata ndani yake au hakuna shaka. Kwa hiyo sijauporomosha mkono wangu kwenye utata kwa jambo lolote lile. Wala hamalatni, wala haujanibeba nahwa fahishatin, upande wa jambo chafu, rijli, mguu wangu haujanibeba kunipeleka kwenye jambo chafu mguu wangu hata siku moja. Wala qadani sam'i, wala haujaniongoza usikivu wangu, wala basari, wala uoni wangu, yani sikio langu wala jicho langu havijaniongoza laha, kwa ajili ya hilo jambo chafu hata siku moja. Wala dallani rai, wala haijanionyesha rai yangu alaiha, juu ya jambo hilo chafu, wala aqli, wala akili yangu haijanionyesha jambo hilo. Wa a'lamu, na mimi najua, anni, kwamba mimi, lam tusibni musibatun, haujanifika msiba wowote minadari, katika zama, illa, isipokuwa kad asabat fatan qabli, umemfika mtu yoyote kabla yangu mimi. Kwa hivyo mimi si wa kwanza kupata janga lolote hili duniani, la kukatwa mguu, la kukatwa mkono, la kutofuka macho, la kukatwa masikio, la kuuliwa. Hakuna jipya katika hii dunia, yote ni yale yale yashatokea. Kwa hiyo anajiliwaza. Ndio akasema, nazirudia tu beti hizi kwa ajili ya kufunga darsa. La amruka ma ahwaitu kaffi liribatin, na apa kwa umri wako sijauporomosha mkono wangu kwenye jambo lenye shaka. Wala hamalatni nahwa fahishatin rijli, wala hujanibeba kuelekea kwenye uchafu mguu wangu. Wala qadani sam'i, wala halijaniongoza sikio langu, wala basari, wala jicho langu, laha, kwa ajili ya jambo chafu. Wala dallani rai, wala haijanionesha rai yangu, alaiha, juu ya jambo hilo chafu, wala aqli, wala akili yangu. Wa a'lamu, na najua, anni, kwamba mimi, lam tusibni musibatun, haujanipata msiba wowote minadari, katika zama, illa kad asabat fatan qabli, isipokuwa umeweza kumpata mtu kabla yangu vile vile msiba huo. Mimi si wa kwanza, wengi yamewakuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.